Inapotokea kiongozi wa nchi mkubwa anawaomba mzaliane, basi hamna budi kutii na kuzaliana. Sasa mnapozaliana ndipo inapotokea siku ya kuzaliwa ama inaitwa birthday. Siku ya kuzaliwa ndiyo siku ambayo ukiingia hospitalini unasikia mayowe mengi sana, kelele pamoja na vitisho vingi, ikiwemo baba na niliwe mtoto anayefuata utamzaa wewe. Hivyo ndo vinakuwa vikiendelea pale katika hospitali kwenye wodi ya wazazi. Sasa walionekana manesi wawili watatu hivi wakiwa wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa kwa kumwagiana drip.
Happy birthday to you. How old are you now? Msogeze huku kwanza.
Naamini vijana wanaweza pia kawa wanaita hii kudrip, lakini nadhani ni tofauti kidogo. Hawa wamefanya ikawa real sana. Sasa hilo sio tatizo kubwa, ingawaje hawa manesi wamefukuzwa kazi. Kilichozuka zaidi ni baada ya watu wengine katika sehemu tofauti tofauti za kazi wakiwa wanajadiliana ni kitu gani wao wataweza kumwagiana kusherehekea siku yao ya kuzaliwa, ambapo wauza chipsi wao wamesikika wakishauri labda watamwagiana tomato au chachandu. Pia mabamedi wamesema wao watamwagiana bia. Wanasiasa wao wamesema wanafikiria kumwagiana sifa za kijinga. Lakini pia mafundi garage wamesema wao watamwagiana oili. Pia mapolisi na majambazi wao waliamua wakae kikao na wao wametoa tamko kwamba watamwagiana risasi. Hizi ndio taharuki ambazo zilikuwa zimetokea huko. Wazee, mnaonaje hapo? Labda mafisadi wao watamwagiana nini? Maana hawajatoa tamko, au ndo wamwagiane pesa za umma au kwa jina jipya ile tunaita miradi. Madada poa nao wasije wakaingizwa kwenye mtafaruku wakaanza kujadili wao watafanya nini, kwa sababu kama wao wakisema madada poa hata wakisikika wanaulizwa wao wamwagiane nini siku ya kuzaliwa, wao wakasema hawana shida sana, wao labda watamwagiwa tu na wateja. Wateja ni mfalme. Tunaendelea.